Wa Mungu, leo nataka nikupe siri. Siri hii yawezekana hakuna mtu yeyote aliyewahi kukwambia. Inawezekana unakesha kila siku, unasali kila siku, unaomba kila siku, unafunga kila siku, lakini hujui wewe mbele ya Mungu au yule unayemtumikia Yesu Kristu una nguvu gani. Ndio maana inawezekana unachezewa, unaonewa, unaumia, unateseka, lakini tunateseka bure. Ndio maana maandiko yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio kusema hawana nguvu za kimungu, sio kusema hawana access kwenye ufalme wa mbinguni, sio kusema hawaombi, hawatoi sadaka, hawafungi, lakini Mungu anajua kinachowatesa watu sio shetani. Kinachowatesa watu sio nini? Kinachowatesa watu wangu, akasema wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio maana Petro alivyoenda kwa Wagalatia, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Mbona nilijifunua kwa neno, taarifa, ujumbe wa Kristo wa imani, lakini badala ya kumalizia katika roho mnataka kumalizia kwenye mwili. Mmepata mateso haya bure. Kwa nini hakuambia shetani aliyekuja aliwafanyia kitu gani? Lakini anasema niliwapa mafundisho. Kumbe mafundisho ina maana ndo neno la Kristo. Neno la Kristo ndo Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe ndo Yesu mwenyewe, kwa sababu maandiko yanasema kwamba wengine akapewa vazi lililochovya kwenye damu akaitwa ni neno la Mungu. Kwa hiyo kama neno la Mungu Yesu, ina maana ndo neno lenyewe, na neno kama neno lenyewe, na neno anasemaje? Hapo mwanzo ilikuwepo neno, na neno hilo ndo uzima wa milele. Kama ni uzima wa milele, ndo iliyoko kuwa nuru, na nuru iling'aa gizani, na giza halikuiweza. Kwa utukufu, heshima na kibali vyote vinaye yeye, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sasa nikiwa na maana gani? Nataka nikwambie, nikuoneshe jinsi tunavyokosa nguvu za kumiliki kwenye ufalme wa mbingu. Tunakosa nguvu za kufanyika watoto wa Mungu kwa matatizo yetu wenyewe. Hapa inasema hivi, Yohana sura ya kwanza mstari wa 22 akasemaje? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walitajao jina lake. Sasa ni jina lake tunalitaja. Kwa nini tunalitaja alafu sisi si watoto wa Mungu? Kwa nini tunataja jina lake alafu hatupokei baraka kutoka kwa Mungu? Kwa sababu inaonyesha kwamba ukiwa ni mtoto wa Mungu, ina maana unapata neema saba, unapata uwezo, vitu saba kutoka kwa Mungu. Unapata hekima, wisdom, unapata understanding, unapata ufahamu, unapata ushauri, counsel, unapata nguvu, fortitude, unapata knowledge, maarifa, unapata piety, utaua, na unapata the fear of the Lord, kumwogopa Mungu. Ndio maana mimi hapa duniani ninachokuomba, unayenisikiliza dakika hii, acha kumwogopa shetani. Acha kumwogopa shetani, anza kumwogopa Mungu, yeye awezaye kuua mwili na roho. Shetani anaweza kuharibu mwili wako, lakini roho yako hana access. Lakini ukitenda mabaya ukamwogopa shetani, Mungu ataua hata roho yako. Roho yako ndipo itakapoenda jehanamu. Lakini leo usipoogopa shetani ukaanza kumwogopa Mungu, Mungu atainusuru roho yako na atakupeleka mahali patakatifu. Shetani anakuja kwa vitisho, shetani anakuja kwa ushawishi, lakini unao uwezo wa kuvishinda vishawishi wala asikudhuru. Una uwezo wa kukikwepa kitisho hata kiweje kisikudhuru, kwa sababu Mungu anakuwa na malaika. Kuna malaika zaidi ya 9 wapo. Kwa mfano ukiangalia cherubi kwenye baada ya kutoka akina Adam akamweka cherubi malaika ili alinde garden ile, kwa sababu ana macho mbele nyuma pande zote. Na wale ni angels ambao pia wanatulinda na sisi wanadamu. Lakini pia kuna malaika Gabriel, kuna malaika Mikael ambaye ni mlinzi wa kila mahali. Yeye ndo archbishop, archangel mkuu wa malaika wote. Hakuna lango lolote asiyeweza kuingia yule malaika Mikaeli. Kwa kumbe maisha yetu tunateseka, tunakuwa hatujui. Ndio maana kila mwanadamu Mungu amemassign, amempa malaika. Sasa ukiwa unachukiza Mungu, ina maana wale malaika wanaondoka. Ndio maana ukisoma maandiko matakatifu kwa Mungu sasa kwenye kiti chake cha enzi yeye alipokaa, unaona kwenye kiti chake cha enzi pande nne amezungukwa, kwenye kile kiti pande nne amezungukwa na wenye uhai wanne. Wenye uhai wale wanne Ina maana wana macho mbele na nyuma pande zote, na wamebeba kichwa cha simba, kichwa cha ndama, kichwa cha binadamu na kichwa cha tai. Hebu ona heshima uliopewa mwanadamu kule. Na pale mwanzo kipindi kile Biblia inatengenezwa, amini neno la Mungu linatoka kutoa maelekezo ya kuumba dunia. Sasa akasemaje? Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa nini alisema kwa mfano wetu? Kwa sababu anajua mbinguni Mungu kwenye kiti chake cha enzi hayuko mwenyewe pale pale kuna wazee 24, pale pale kuna wenye uhai wanne. Lakini Mungu ni mtu wa demokrasia. Yaani ni mtu tuseme ni mtu ambaye tuseme ni Mungu ambaye yeye ana mamlaka, lakini huwa amewapa pia delegate power kwa angels, kwa Roho Mtakatifu afanye kazi gani, angels afanye kazi gani, wenye uhai wa nne wafanye kazi gani, wazee 24 wafanye kazi gani. Kwa hayo yote ni kwa nini akasema na tumfanye mtu? Kwa sababu aliona wale wapi asiwaseparate, kwa sababu na wao wanashiriki kwenye kazi ya Mungu. Mungu yeye ni mwaminifu, anapokuahidi ndio maana hawezi akakuacha. Hawezi akakuacha. Yeye ni mtu ambaye ni kweli. Ndio maana Yesu akasemaje, ikiwa ni kweli iwe kweli, ikiwa sio iwe ni sio, kwa sababu neno lingine lolote la ziada linatoka kwa yule mwovu ambaye yeye ni baba wa uongo na Mungu ni baba wa ukweli. Kwa leo nataka niwaambie watu wa Mungu kwamba tukianza leo kulipokea jina la Yesu Kristo, tukianza leo kumwamini, tukianza leo kutokuwa na mashaka kwake, nakupa uhakika chochote kile unachokitaja hapa duniani utakipata, kwa sababu atafungua milango. Watu wengi watakatifu, kwa nini mbali na kuomba lakini wanazidi kuwa maskini? Ni kwa sababu unaomba lakini haufanyi kazi, ni mvivu. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Mungu hashushi kitu kutoka kwako. Ukiangalia miujiza aliyoitenda, kama ni ya samaki, walikuwa kwanza na samaki, walikuwa na nini? Wakina Petro walikuwa kweli wako kwenye kuvua, yule mama alikuwa na kitu. Daudi anaulizwa una nini mkononi? Akaambiwa nina hichi, akatumia hicho. Angalia Musa, una nini mkononi? Kwa hiyo Mungu ili afanye kitu kwenye maisha yako lazima uwe na kitu. Ndio maana pale aliwapa talanta, akampa huyu 5, 10, 2, akasemaje sasa zalisha hizi. Aliyezalisha, aliyefanya biashara akazalisha. Kwa hiyo kufanya biashara Yesu hajaanza yeye, I mean hatujaanza sisi, ilianzia hadi mbinguni. Ndio maana yule ambaye alikuwa afanye akasema hata yule asiyekuwa nacho na kile kidogo alicho nacho atanyang'anywa. Kwa Mungu anahitaji utafute vitu, ufanikiwe, utajirishe. Acha kuwa mwoga, kwa sababu unapokuwa maskini ufalme wa mbinguni hauwezi ukajengwa na umaskini hapa duniani. Ili uweze kuenea, ili watu wafikiwe gospel, wafikiwe huduma ya kimungu, watu wapate injili ya kimungu, ni fedha inatumika. Sasa kama fedha haipo, watu ni maskini, Mungu ataeneaje? Kwa hiyo Mungu anahitaji tuhame kwenye level ya watu ambao tumejifunga kiakili. Mwovu amekuja akatuharibu akili na tukatafsiri vibaya maandiko kwamba usijisumbue kwa Mungu atakulisha na nini. Anasema hivyo kwamba hata kama unamiliki pesa, lakini Mungu awe wa kwanza. Ndio maana pale kwenye maandiko akasemaje? Akasema kwamba je, hakuna mtu ataweza kuwatumikia mabwana wawili, fedha na mali. Ndio maana Mungu akasemaje, mimi najua mahitaji yako, najua unataka kula, najua unataka kunywa, lakini hata usipohangaika kwenye hicho kitu, ni biashara. Ukishafunga ukamtanguliza Mungu, ukatoa fungu la kumi, ukafanya nini, yeye Mungu anajua namna ya kuwathibiti wale walao, anajua namna ya kuongoza ulimwengu wa roho, malaika wawepo kulinda ile biashara isiweze kuathirika. Kwa hiyo lazima tufikie hatua tuamini nguvu za Mungu, tuamini ukuu wa Mungu, tuamini baraka za Mungu, tuamini ushindi wa Mungu, tuamini kibali cha kimungu. Na hii siku ukianza kufanya hivyo, nakupa uhakika utaanza kuona matokeo mchana kweupe. Malaika utakuwa unamwona mchana kweupe. Roho Mtakatifu atatembea na wewe mchana kweupe, na kila utakachokihitaji access ya ufalme wa mbinguni utaweza kuaccess, kwa sababu sisi ni roho ambao tunamiliki nafsi, lakini tunakaa kwenye mwili. Kwa sisi sio miili, sisi ni roho. Ndio maana wewe ukitajwa jina fulani, hiyo ndo roho yako, ndo connection ya spirit. Ndio maana siku ukifa, Mungu hana shida na mwili wako, una uwezo wa kuzagaa pale, lakini Mungu anachokihitaji ni roho yako. Ndio maana Mungu akakwambia mimi nitakaa wapi? Moyo, moyo ndo roho. Roho ikishatoka Safari ya kwenda mbinguni. Asante sana, naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana sana. Be blessed. Thank you for watching.